Kim Kardashian kwenye kusherehekea siku ya Halloween alijigeuza kuwa mamba mwenye albino kwa uvaaji uliomfanya awe na muonekano halisi wa mnyama huyo. Muonekano huu umevutiwa na mamba wa kweli mwenye ulemavu wa ngozi ambao ni adimu kuonekana. Halloween ni sherehe inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 31 Oktoba ili kuwakumbuka wafu, watakatifu na waliouawa kwa sababu ya imani yao. Maadhimisho haya huwa ya kuvalia nguo ya kuogofya, kutaniana, kutembelea mahala kuliko na makaburi na kusikokaliwa na watu, lakini pia watu husimuliana hadithi za kuogofya zitakazowafanya wengine kutishika. Wakristo wengi husherehekea Halloween kwa kuwasha mishumaa na kuenda makanisani wanakoombea wafu wao, huku wengine wakijifungia kula nyama ili kuwakumbuka waliowafu. Maadhimisho ya Halloween yalianza kutokana na sherehe za mavuno za Wakelti, hasa ile iliyoitwa Samhain. Watu wengine wanaamini kuwa Halloween ilianza kama sherehe za Kikristo, kesha la sikukuu ya watakatifu wote. Sherehe imepata sura yake ya kutisha na ya kibiashara katika karne ya 20 nchini Marekani, na kutoka huko imeenezwa katika nchi nyingi duniani. Hivyo jana katika kumbukizi ya Halloween au kuwakumbuka wale wafu, Kim Kardashian alionekana na nguo yenye ngozi ya mamba mwenye ulemavu wa ngozi, yani albino, vazi lililotishia wengi na kuleta uhalisia wa ngozi hiyo. Ukiangalia mamba mwenye ualbino huwa na ngozi kama ambayo alivaa Kim Kardashian jana. Ni jambo la kuogofya na hata ukiiona pia unaweza ukaogopa kwa sababu mwili mzima mpaka mkia alivaa ngozi ya mamba. Kim Kardashian amekuwa akihudhuria Halloween nyingi na kila mwaka huibuka na mavazi tofauti tofauti, lakini wengi wana comment na kusema kuwa mwaka huu imekuwa vazi la tofauti sana na la kuvutia, haswa kwa sababu hakuna msanii yeyote aliyewahi kuvaa vazi hilo. Lakini pia watu hawakuwa nyuma kwenye kutoa comment. Kuna watu walisema wanawakilisha Freemason, wengine wakasema mamba kavutiwa, na wengine wakasema sasa wamejuaje kama mamba wa kweli wamevutiwa au mamba amekuwa albino. Lakini kwenye picha nyingi ukizitafuta mamba albino unaweza ukazipata. Lakini wengine huamini kuwa mambo hayo ni ya kishetani kwa sababu mtu huwezi kuvaa ngozi ya mnyama na ukahisi ni historia ya kumkumbuka marehemu au wafu. Wengi wanaonyesha kuwa sherehe hizi zina ushetani au ni sherehe za kishetani dhahiri, kwa sababu sherehe za wafu nyingi huenda makaburini kuwasha mishumaa tu kwa upande wa Wakristo na kurudi majumbani wakipika au kujenga makaburi na sio kuvaa ngozi za kishetani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Ambwene Media na mimi ni Ezra Mwangoka. Lakini pia kwa upande wa kibongobongo hawakupoa wala kuboa bwana, ambapo jana Gigy Money OG ameshare picha akiwa kwenye muonekano wa ajabu akiashiria kusherehekea Halloween ambayo ni sherehe inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 31 Oktoba ili kuwakumbuka wafu watakatifu na waliouawa sababu ya imani yao. Sherehe hizi si maarufu sana nchini Tanzania, lakini huko Ulaya na Marekani haswa ndio sherehe zao kila ifikapo mwezi wa 10 tarehe 31 kila mwaka husherehekea siku ya kuwakumbuka wafu. Kwa upande wa Tanzania, msanii aliyeonyesha vazi hilo ni Gigy Money. Wapo wengine walivaa mavazi ya ajabu, lakini upande wa Gigy Money ilikuwa ni ya kutisha zaidi. Unadhani upi ni mtazamo wako kwa upande wa Watanzania? Drop comment yako chini la sisi tutaisoma. Hii ni Ambwene Media na mimi ni Esca Toto.